Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni, pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Salamu kwako mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kushukuru kwa kuendelea kutizama, pia kwa kusubscribe channel hii, lakini pia kwa kuendelea kutuma comment yako, na mimi moja kwa moja nitaipitia kwa ufupi sana. Niweze kukushukuru Alex Mgimwa kwa kuweza kutuma comment yako. Unasema, kwani Yanga ina wasemaji wangapi? Mbona ina mkosi hivyo kama kipindi cha Zahera? Asante sana Alex Mgimwa. Lakini pia nikushukuru Mdeme Online TV kwa kuendelea kutufuatilia, na nimeona comment yako nzuri. Nice, keep ahead, pamoja sana, tupo pamoja na wapata sawa sawia. Asante sana. Lakini pia nikushukuru sana Mina Mlihani kwa ujumbe wako mzuri kabisa. Unasema kuwakomoa Simba wasahau. Wewe unazungumzia swala la KMC kuhusiana na tamko lao walilosema kwamba watakapokutana na Simba basi wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuwakomoa. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, leo tuna story nyingine nzuri kubwa zaidi. Tunaambiwa baadhi ya mashabiki wakongwe na wapenzi wa Yanga wamezungumza na kufunguka mengi kuhusiana na ujio wa mheshimiwa mkuu wa wilaya na msemaji wa zamani wa Yanga Bwana Jerry Muro kuhusu kauli zake za hivi karibuni zinazoilenga klabu hiyo.
Mimi juu ya kauli ya Jerry Muro mimi sikuipendezewa nayo. Nimeona ile ni kauli ya kichochezi. Ni hasa ungekuwa unaitikia ndo unanipa nguvu. Ni kauli ya kichochezi. Yeye kipindi cha nyuma tulikuwa naye. Sasa kwa maneno aliyozungumza kusema yeye amekaa na viongozi, amepewa ruhusa ile, mimi nasema lile swala sio kweli. Viongozi wana akili timamu, viongozi wanajielewa, hawawezi wakakaa na mtu kama yule wa kuongea maneno kama yale ambaye ya uchochezi, kwa sababu yale mambo ya uchochezi. Anasema apangwe Molinga, Ngasa asipangwe, au tunamwacha Ngasa, tunamwacha sijui kocha mzungu hana maana yoyote. Sasa sisi hatuna maneno mengi, sisi tunamjua mkuu wa wilaya, yeye ni mtu wa serikali. Sasa sisi kama tutatoa maneno yetu mabaya, yule anaweza wakamata watu akawafunga. Sasa mimi ninachosema, achane na Yanga, atafute kazi ya kufanya. Kazi ya mpa Magufuli hiyo inamtosha, hiyo mkuu wa wilaya inamtosha. Sasa asije huku mjini Dar es Salaam kuja kutafuta watu matatizo. Sisi tunapenda mpira, hatupendi shida. Lakini sasa anakuja au sijui ni nani, sijui ni hivi, anatoa maneno ya kashfa. Yaani kibinafsi mimi naongea mimi kusema kweli huyo mtu mimi simpendi. Na tuachie timu yetu, atafute kazi ya kufanya. Kama hiyo kazi ya mkuu wa wilaya haitaki, basi achukue fomu huko huko kwake agombee ubunge. Lakini masuala ya mpira na sisi hatuachie wenyewe mpira wetu. Sisi tunapata hasara, tunachukia. Mimi nilichoomba mpaka sasa hivi yule bwana namuomba kwa ridhaa ili aachane na Yanga. Atafute kazi ya kufanya, aachane nayo, atafute kazi nyingine yote inaweza kumsaidia, au ampe hiyo kazi ya mkuu wa wilaya, amwambie tena huyo amtafutie kazi nyingine ya kufanya, lakini sisi hatuachi kama tulivyo. Sisi hatuachi ugomvi naye bwana, kishatukosea sana.
Wakati huo huo, Nugaz ambaye ni msemaji mkuu wa Yanga kwa sasa amesema wamejipanga vyema kupata matokeo chanya dhidi ya watani wao wa jadi Simba katika mechi itakayochezwa mapema tarehe 8 Machi mwaka huu.
Naamini kabisa tutafanya vizuri inshallah, hilo sina shida nalo, just matter of time tu. Tushikamane wana Young Africans, tusiwe na utofauti. Tupo kwa ajili ya kuweka mambo sawa na tupo kwa ajili ya kuweka kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo tuishabikie timu yetu. Yanayopita ni kipindi cha mpito.
Asante kwa kuendelea kutizama Zoomer Online TV. Tuma komenti yako nami nitaisoma moja kwa moja. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nikushukuru sana kwa kuwa nami. Mimi ni Steve Mulaki.